Rogue, incompetent speaker wakati wa Uhuru. He was very shallow, hopeless speaker. Wakaungana na Ruto kumng'oa the best speaker in Africa, Marende. Hawa jamaa walishirikiana kung'oa Marende, the best speaker in Africa. Hawa hawa Ruto na hawa jamaa hawa hawa. Wakamletea Muturi. Muturi was very very rogue and arrogant. Kuna national school, kuna shule za watu binafsi, kuna Gumbaru. Sasa nategemea ulisoma wapi na walimu wako walikuwa na kina nani. Mimi nashukuru Mungu kusoma shule kubwa. Elimu yangu inanisaidia mpaka kesho. Mheshimiwa, ni masikitiko sana mtu anaongea kuhusu pesa, pesa, pesa. Ile bunge ilikuwa hapa. Ile bunge ilikuwa hapa. Sababu gani ile kule? Sababu walitoka pale, sababu walikula pesa pale ya Jobo Jobo 40,000 Zablon na Ingosi. Ile bunge ikakufa na bunge ikaanguka. Na ile bunge boss, mimi nikaiamsha ile bunge.
Anakuja anajenga
Ile bunge
Introduction bana. Anajenga nini yake.
lishi wa bunge la Changamwe Omido Edward. Hawa wengine wote ni wakora na bunge langu huwa sitaki mambo ya pesa, huwa sitaki. Mr. Speaker, mambo ya pesa mimi katika bunge zangu sitaki. Ile bunge nimeenda nyumbani nimeifungua, kutembelea familia yangu, kurudi wameivamia. Tena wakaniua. Mr. Speaker, tuseme tunataka mheshimiwa aje hapa Changamwe kwa bunge la Changamwe, atakuja bunge gani? Mheshimiwa mbunge ama governor akija next, atakuja bunge gani? Bunge ni tatu, kuna hii, kuna ile, kuna kingine pale kando, atakuja bunge gani? Shida ni nini? Ni pesa. Mr. Speaker, unaongea mambo ya pesa, ni lini tutabadilika? Ni lini tutaamua tu leo tunataka kupigia mbunge wa Changamwe jamii ya Mkamba, tumwambie tu bosi wewe simama, taki ndugu yako, taka tupeleke kwa kiti. Lakini unasikia unapigwa bei. Hivi unapewa pesa tena waje walie. Hata naweza achia hapo. Kulikuwa na makamu wa rais wa kwanza Kenya aliitwa Jaramogi Oginga Odinga. Ni hawa wa Mount Kenya hawa walisukuma watu mpaka jamaa akatoka kiti. Hawa hawa. Hawa hawa walisukuma Jaramogi Odinga akamwambia bwana mimi ni msitaki kelele bwana. Wakaweka Mumbi hawa. Wakatoa Mumbi, jamaa yao wakaweka Moi. Wakasema Moi ni passing cloud, tumuweke tutamuoa. Hawa maacha Raila Amolo Odinga wakichukua Ruto ni passing cloud. Ruto amekaa kwa kiti kisawasawa, wanalia nini? Midiwo juzi amesema Kenyatta miaka 15, Kibaki miaka 10, Uhuru 10. Kama mkufaidika wakati huo, mtaka mfaidike leo miaka 3 hii? Mtaka mfaidike leo? Boss, tulieni bwana. Ruto mwenyewe mlituambia Uhuru 10, Ruto 10. Mimi si mtu wa Ruto, lakini Ruto naomba Mwenyezi Mungu akinisikia, maombi ukiomba maombi yako bwana Ruto aende miaka 10. Tafadhali. Ifike. Jambo lingine Mr. Speaker ni swala la ati mtu ananitajia mambo ya Muturi na Rigathi Gachagua. Muturi alikuwa rogue, incompetent speaker wakati wa Uhuru. He was very shallow, hopeless speaker. Wakaungana na Ruto kumng'oa the best speaker in Africa, Marende. Hawa jamaa walishirikiana kung'oa Marende, the best speaker in Africa. Hawa hawa Ruto na hawa jamaa hawa hawa. Wakamletea Muturi. Muturi was very very rogue and arrogant. Leo yuko nje ya serikali, apewe serikali, ulikuwa uko ndani. Mbona ukulia ukiwa uko ndani ukiwa nje? Raila amelia akiwa nje afaulu, wewe utafaulu ukiwa hapo nje? Atafaulu? Raila yuko nje anapambana na serikali. Orengo aliwaambia ufika wakati serikali ula watu wake, mtaliwa sana. Baada ya Rigathi anakuja Wetangula. Wamemdanganya Wetangula atisema Azimio ni wachache, Jubilee Kenya Kwanza ndio we. Sasa anahara kule kotini. Anaenda zake. Na wamenyamaza hawa tu wamenyamaza. Washamdanganya Wetangula jamaa yangu na 200 anasema hapa. Mr. Speaker, Wetangula Kibaki alimtumia kuuza Japan Embassy. Kibaki alimtumia huyu jamaa kuuza Japan Embassy 4 billion. Tena hizi pesa Wetangula alibeba cash kwa mkono hivi 4 billion. Wetangula akalemewa kule bungeni, alimsaidia Raila Amolo Odinga. Hawa jamaa hawa. Hawa hawa. Sasa leo hii wamemdanganya Wetangula sema wewe Kenya Kwanza ndio wengi wapi? Sasa anaangamia.
Wetangula anaangamia bosi, hawa wamekaa kando. Hamsaidiwi. Anaenda na maji. Anaenda, umesikia akimsaidia? Hata walio wenyewe wamekwama. Wajua watasema nini? Mimi mmoja wao. Tusaidieje Wetangula? Sasa anaenda na maji. Aliambiwa bosi hao si watu, na Orengo alimwambia ufika wakati serikali ula watu wake. Rigathi shaliwa, sasa ni Wetangula, Koome, alafu John Makara ataliwa mwisho hapo. Mr. Speaker, Rigathi amekuwa deputy speaker elected, ametolewa within that katiba ambayo imeleta deputy speaker through election, na huyo amekuja pia, amekuja na hiyo katiba hiyo. The president shall appoint a name, take to the parliament for approval, aapishwe. Full stop. Na ameapishwa full, na anakula mshahara kama wa Rigathi Gachagua. So what the problem? Wewe ulikuwa hapo, ushatoka unaanza kulia hapa, oh, ati huyo elected nini? Hawa watu wote wanakula mshahara, kwa Kiingereza tunasema consolidated fund, kwa mfuko wa umma. Mfuko wa ni afanyie umma kazi. Rigathi alikuwa anafanyia jamii yake, akiamuka Mount Kenya na alipo mshahara kwa ile mfuko wa consolidated fund ambao ni mfuko wa umma. Ukisimama ongea kuhusu umma, usiongee kuhusu kwenyu. Huyo ndio kiongozi. Wewe unalipwa mshahara kwa mfuko wa umma. Ukisimama ongea kuhusu public, lakini unaongea kuhusu Mount Kenya, oh Mlima, sijui nini. Walimkataa Uhuru kwa sababu alikuwa na Raila. Leo hii wamekataa Ruto kwa sababu yuko na Raila. Sasa Raila kina kwa Kalonzo pia watamkataa Kalonzo.
Raila is a bad omen.
Watamkataa Kalonzo pia.
Raila is a bad omen.
Ha?
It's a bad omen.
Hii matunda mnaongea hapa hivi kujua meno hapa, mnaongea juu ya meno hapa na kifua ni matunda ya Raila Amolo Odinga hapa. Devolution mnaongea hapa ni Raila Amolo Odinga. Hizi barabara mnaona juu hizo barabara hizo ni Raila Amolo Odinga. Highway ya Thika Highway ni Raila Amolo Odinga. Hawa kwao, Mr. Speaker, kwao hawana uwanja wa kimataifa wa ndege, hawana. Kisumu iko na hawajakuwa kwa serikalini. Hawa hawana kiwanja ya ndege, wamekuwa mamlakani siku zote, Wajaluo wako nayo. Wako na navy tena kubwa huko, hawa na nini huko? Hawana kitu huko, na wamekuwa serikalini, mtakaa hivyo hivyo, mungoje mpaka shetani arudi awasaidie. Asanteni sana.